Bismillahi rahmani rahim. Amani zake Rahmani, upole wake Manani na ulinzi wake Kahari ziwamiminikie ndugu zangu katika imani. Najipa nasiha mimi mwenyewe pamoja na kuihusia nafsi yako ndugu yangu katika imani juu ya swala zima la kuwa na adabu pale ambapo tunaitwa. Adhana kila siku inaadhiniwa, na adhana maana yake ni annidai, maana yake ni wito kuelekea katika swala. Muadhin anaadhini, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Wewe unasikia adhana inaingia huku inatokea huku, unaitwa kwa ajili ya kumwabudu Mola wako, Mola ambaye anakuruzuku kila aina ya neema, neema ya pumzi, neema ya macho, neema ya mikono, neema ya nguvu, neema ya afya. Unaitwa kwa ajili ya kumwabudu Mola wako, kwa ajili ya kumtakasa Mola wako, lakini ule wito unaona si chochote si lolote. Tuwe na adabu tunapoitwa kwa ajili ya kumtakasa Mola wetu. Ukiitwa mara moja itikia, wahi haraka msikitini, kamtakase Mola wako, usikae tu, kwani utakuwa minal khasirin, kwa sababu ma salakakum fi saqar, nini kilichowafanya kuingia katika moto wa Saqar? Wakasema qalu lam naku minal musallin, hatukuwa ni wenye kuswali. Kwa hiyo unapoitwa kumtakasa Mola wako katika swala, fanya haraka, nenda kaswali. Mfano mzuri, mtu maarufu anapokuita unafanya haraka kwa sababu unajua utaenda kupewa chochote. Lakini vipi Allahu Subhanahu wa Ta'ala anakuita unakawia kwenda katika wito wake? Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, wa yadan biyadin ila aljanna, mkono kwa mkono hadi peponi.